Ifuatayo ni hotuba fupi ya ufunguzi ya mkutano huu mkuu wa 39 wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini. Mpendwa mgeni rasmi, Baba Askofu Dr. Godson Abel, wapendwa viongozi wa serikali na dini na madhehebu, wapendwa wajumbe wa mkutano mkuu huu wa 39 wa Dayosisi ya Kaskazini, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa moyo wa shukrani na unyenyekevu ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, nikimshukuru Mungu kwa kutujalia kukutana katika mkutano mkuu wa 39 wa Dayosisi hii ya Kaskazini. Mkutano mkuu huu si mkusanyiko wa kawaida wa viongozi na wajumbe tu, ni fursa ya kutafakari tulikotoka, tulipo na tunakokwenda kama dayosisi katika kutekeleza wito wa kitume wa Mungu wetu wa Utatu Mtakatifu. Mtume Paulo anatukumbusha katika Wakorintho wa kwanza 3:9 akisema, kwa maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Maneno haya yanatukumbusha kwamba dayosisi si mali ya mtu mmoja, bali ni shamba la Mungu ambalo sote tumepewa wajibu wa kulilima, kulitunza, kulilinda na kulizalisha kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kwa vizazi vijavyo. Ninapenda kuhimiza wanadayosisi wote kujikita katika kuijenga dayosisi endelevu kwa utukufu wa Mungu. Huduma kwa jamii ikiwa ni za kiroho au za kimwili, kiakili na kiuchumi, na vyote vifanyike kwa manufaa ya sasa na kwa vizazi vyetu vijavyo. Kwa hiyo mkutano mkuu huu unaofanyika tukiwa tumefikia nusu muhula wa mpango mkakati wa dayosisi kwa mwaka 2024 hadi 28 ni fursa ya kutathmini ukuaji endelevu wa dayosisi katika vipaumbele vyake vyote vitano. Tusiangalie kuongezeka kwa idadi ya waumini au majengo tu, bali pia tutathmini ukuaji endelevu wa maisha ya kiroho, kiuchumi, kiutawala, kielimu, kiafya, kimazingira na katika kutetea haki na utu wa mwanadamu.